Kupata matokeo inategemeana na tatizo ulilokuja nalo na ukubwa wa tatizo lenyewe. Lakini katika hali ya kawaida, kama umeanza matibabu ya hormonal imbalance, unapewa miezi 3 mpaka 6 ya kuendelea na tiba na kuangalia matokeo. Sawa.
Okay.
Na ndio maana huwa tunashauri kitu cha kwanza, isionekane kama mwanamke ndio anahangaika kutafuta mtoto peke yake,
Kwamba inaweza ikawa pia la mwanaume.
na mwanaume. Na inawezekana wakati wewe unahangaika, pengine kuna vitu unakosea kwa sababu ya ile stress na msongo wa mawazo.
Yeah.
Kwa ushauri ambao tunapenda kuutoa ni kwamba kama ni swala la kutafuta mtoto, liwe ni swala la wenza.
Wawili.
Ndio maana sisi Marie Stopes huwa tunasisitiza sana, mama anapokuja analalamika natafuta mtoto sipati, tunaomba mje na mwenza wako ili tukae pamoja tuelewe, wanasema zile dynamics za mahusiano yenu.
Mtoto. Waje wote. Wote. Je, kama mimi nikija ndo nakuja na historia ya mwenza wangu pia inaruhusiwa?
Unakuja na historia ya mwenza wako.
Yani kwamba mimi ndo najua yani ile labda anakuaga hivi, anakunywa, anavuta sigara hizo.
Wewe ni aha,
Kuna sababu namuuliza, wewe si unanijua mimi vizuri, tuko wote miaka 5.
nenda kajieleze.
Wakiniulizia kuhusu mimi wewe utawapa taarifa zangu. Hivyo yani.
Hapa inapendeza mkiwa wawili kwa sababu siku zote mnaposikiliza maelekezo, yule ambaye anajihisi ana tatizo usikilizaji wake ni tofauti. Kwa mfano mwanamke ambaye anajiona yeye ndio ana changamoto ya kushika mimba, anaposikiliza maelekezo ya daktari anatafuta ni nini anahisi tatizo ni la kwake. Unapotamka hormonal imbalance, hili la kwangu maskini. Mzunguko wa hedhi usiokaa sawa, ili mimi mbona kama mimi tu, sijui labda kitambi kwa mwanamke anaona nikijiangalia hiki cha kwangu.
Ile ile kwangu hiki hapa.
Kwa hiyo anaona kabisa hivi vyote ni vya mwingine.
Vya kwake.
Anaweza akawa anasikiliza akasema labda okay, kupishana kwa zile siku. Kama mwanaume ni mtu anayesafiri, inawezekana akiwepo sio siku ambazo huyu mama ni siku zake za tunasema zile fertile days za kubeba ujauzito.
Yeah.
Kwa hiyo wanakutana, lakini ni siku ambazo sio za hatari kwa huyu mama. Kwa hiyo mnapokuwa wawili inawasaidia kupata ile taarifa na kuiweka kwenye mahusiano yenu na kuona ni wapi mnadhani panahitaji kuboreshwa mkiwa wote wawili.
Wawili.
Kitu kingine ambacho nafikiri ni muhimu sana watu wakakielewa, matumizi ya vilainishi kwenye tendo.
Okay.
Sawa? Unajua tunaweza tukawa na uharaka huu, unajua tena mambo ya kuwahi kazini, kuwahi pilika pilika.
Yes, yeah.
Kwa hiyo tukikutana ule muda wa kukaa na kuandaana ili tuweze kufaili lile tendo unakuwa hautoshi. Kwa kuna matumizi ya vilainishi ambavyo vinaweza vikasababisha ukashindwa kufacilitate au kuwezesha mbegu na mayai kukutana, kurutubisha na kutungisha ujauzito.
Yeah. So mwisho nadhani kama utatutajia tena namba za simu.
Naam. Yes.
Na kwa kumalizia naweza nikafanya appointment ya kuja kuonana na Gaina kabisa. Yaani nikipiga simu mimi nataka kwenda sehemu fulani, nataka nikaonane na Gaina.
Yes.
Naweza nikafanya appointment.
Unaweza ukafanya appointment na labda ile namba ya simu ya kupiga kwa ajili ya kuomba appointment au kufanya booking ni 0800 75 33 33. Kwa piga hiyo namba utakutana na mtu atakusikiliza, atakushauri na kukuchukua taarifa zako tayari kwa kukutana na daktari. Lakini kuna mwingine inawezekana leo yuko Dar, kesho kasafiri, yuko sehemu nyingine.
Yeah.
Tuna vituo vyetu mikoani, hizi ni polyclinics ambazo zina madaktari bingwa pia.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea umetibiwa Mwenge na matibabu yako yanaendelea na haupo Mwenge, upo Mwanza, tuna kituo chetu pale Mwanza, una uwezo wa kwenda na ukaendelea na matibabu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuko Mwanza, tuko Musoma, tuko Kahama, tunapatikana Iringa, tunapatikana Arusha.
Sawa.
Ukienda visiwani labda vacation na nini ukahitaji kupata matibabu, tupo Zanzibar. Na hapa Dar es Salaam tuko Mwenge, lakini vile vile tuko Kimara Bucha.